Naam, hii ni Dream Online TV. Asante pia kwa wewe ambaye tayari umekwisha kubonyeza button iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante pia kwa wewe ambaye tayari umeweza kuweka alama ya kupenda, naweza nikasema hivyo, like, lakini pia kwa wewe ambaye umekwisha kucomment kupitia video hii. Katika uchambuzi ambao tunakuwekea hapa siku hii ya leo ni kuhusiana na kile ambacho Simba ama wekundu wa Msimbazi wameweza kukipata. Taarifa njema ni kwamba tayari wameshamaliza kutia saini mwanabane kuwa Awesu Awesu ambaye walikuwa na mgogoro na klabu ya KMC takriban siku tatu, wengi wakiwa wanasema kwamba tayari Awesu ameshatimkia katika klabu ya KMC, lakini ambacho kimekamilika ni kwamba Awesu sasa hivi ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba pale mwanabane. Kwa hiyo nataka tuzungumze na mchambuzi atuambie kitu gani ambacho amekiona pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kumaliza mgogoro ambao KMC walikuwa nao pamoja na Simba, lakini pia jinsi gani wanamtazama Awesu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, yapi ambayo ataenda kuyaonyesha pale na uwezo wake ambao akiwa KMC ameuonyesha vipi, lakini pia kwa mechi ambazo alizicheza chache mwanabane wakati wakiwa ametia kambi, kitu gani ambacho amekiona kwa Awesu na anatazamia pia kukiona katika msimu ambapo ligi inakwenda kuanza. Mbali na hilo pia tutazungumza na mwenyekiti wa klabu ya KMC, namzungumzia Keri Nasoro, akifafanua zaidi kuhusiana na taarifa za Awesu Awesu. Mimi naitwa Dizo, ni official logo ya mtaa pale Instagram. Asante kwa kusubscribe. Mchambuzi karibu, naomba moja kwa moja utueleze kile ambacho unakiona kwa upande wako. Okay, ningependa kufahamu kutoka kwako mchambuzi, usajili wa Awesu pale katika wekundu wa Msimbazi Simba. Je, jamaa wamelamba dume au vipi?
Kiujumla ni kwamba Simba wamelamba dume kwenye usajili wa Awesu Awesu. Kwa sababu ukitazama uwezo ambao Awesu Awesu alikuwa nao kuanzia kwenye klabu yake ile ya KMC. Awesu Awesu akiwa ndani ya klabu ya KMC, rekodi yake ilikuwa ni bora sana. Nakumbuka Awesu Awesu yeye ni kiungo mshambuliaji. Kiungo mshambuliaji ambaye alikuwa na uwezo wa kucheza kama namba 10, ana uwezo wa kutokea pembeni pia kama winga akachezeshwa namba 7, ana uwezo pia wa kucheza namba 11. Awesu Awesu pia ana uwezo wa kurudi nyuma kucheza kama kiungo namba 8. Awesu Awesu pia ana uwezo wa kucheza kama namba 6. Yaani Awesu Awesu anapokuwa ndani ya dimba, basi tunasema umepata kiungo mshambuliaji, kiungo mkabaji, kiungo wakati, tunaweza kumuita pia ni mtu ambaye ana uwezo kuwa kucheza kama holding midfielder. Kwa hiyo Simba wamelamba dume. Wamelamba dume ikiwa na maana kwamba kwa michuano ambayo wako nayo, kama ulitazama mechi ambayo Simba walicheza na APR ya Rwanda kwenye mechi ile ilikuwa ni kilele cha Simba Day. Ukitazama uwezo wa Awesu Awesu alivyocheza katika zile dakika, unaona kabisa namna ambavyo Awesu Awesu ana uwezo wa kutuliza timu. Awesu anaweza pia kuforce mashambulizi mbele. Ukitazama Awesu Awesu alicheza akitokea pembeni kama winga, lakini tazama Awesu Awesu alikuwa akigusa mipira kwenye ile mechi. Alikuwa na uwezo wa kutoka pembeni, anakuja kucheza kama namba 7, anarudi kama namba 11. Awesu Awesu huyo anapokezana na Jean Charles Ahoua, anarudi kucheza namba 10. Jean Charles Ahoua anarudi nyuma namba 8. Awesu Awesu huyo huyo unamkuta namba 8, alafu ngoma kaa anapanda. Umeona hapo? Kwa ukitazama uwezo wa Awesu Awesu ni mkubwa sana. Umri wake pia unaruhusu. Awesu Awesu ni kijana ambaye amezaliwa mwaka 1997. Kwa ukitazama bado umri wake pia ni mdogo. Hii ni kwa mujibu wa profile yake za kifukunyuzi ambazo huwezi kupata kokote zaidi ya hapa pa Dream Online TV. Lakini pia ukitazama Awesu Awesu au majina yake matatu anaitwa Awesu Ali Awesu, unaweza kumuita Triple A. Kwa hiyo aliondoka Triple C ndani ya Simba, sasa hivi kuna Triple A. Ukiangalia Triple A, namna ambavyo alivyo Awesu Ali Awesu ambaye ni kiungo mshambuliaji sasa hivi na miaka 27. Ukiangalia uraia ni Mzanzibar, lakini Zanzibar na Tanzania ni kitu kimoja. Kwa hiyo Simba pale wamelamba dume ambalo litawasaidia kama namna ambavyo alikuwa akifanya kazi KMC, na ambayo KMC mechi yake ya mwisho wanaweza wanacheza na Simba, Simba akitota kweli kweli, mlinda mlango akiwa ni Ayub Lekrade, Awesu Awesu alikuwepo ndani ya dimba kwenye raundi ya pili. Ukiangalia uwezo wa Awesu aliokuwa nao ndani ya Kagera Sugar, uwezo wa Awesu aliokuwa nao ndani ya Azam FC, uwezo wa Awesu aliokuwa nao ndani ya Mwadui FC kwa nyakati tofauti tofauti, haujawahi kushuka, upo muda wote unapanda kuendana na ubora wa mechi anazocheza, kuendana na ubora wake kila siku, ikiwa na maana ni bidii ya mchezaji halisi. Kwa hiyo Simba mimi kwangu naweza kusema wamelamba dume ambalo litawasevu kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu uwezo wanao, lakini pia litawasevu mbali tu na michuano ya kimataifa, litawasevu pia hata katika mechi mbalimbali za ligi. Kwa hiyo sasa ni kazi ya David Fadlu kuhakikisha basi Awesu anamtumia vizuri. Maana ukitazama Awesu Awesu pia anafunga. Kwa hiyo anaweza akacheza na namba 9 hewa. Awesu Awesu pia anaweza kaakti kama namba 9, kama ilivyo kwa Jean Charles Ahoua ambaye ni MVP, kama ilivyo kwa namzungumzia Deborah Fernandez ambaye pia ana uwezo mkubwa sana wa kumaanisha mashambulizi, ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo nadhani uwepo wa Awesu Awesu ndani ya Simba unaweza ukawa ni mkubwa sana na nguvu yake ni kubwa sana, chachu yake ni kubwa mno katika kipindi hichi ambacho Simba inahitaji wachezaji wenye uwezo wa kucheka na nyavu, inahitaji wachezaji wenye uwezo wa kutengeneza space. Kwa hiyo Awesu Awesu kwangu mimi ni mali na Simba wamelamba dume, na ni usajili ambao ni wahakikishie wanatufuatilia hapa hapa kupitia Dream Online kwamba usajili wa Awesu moja kwa moja mimi naupa very good au naupa max, nasema ule ni excellent absolutely, ikiwa na maana kwamba ni usajili ambao moja kwa moja unakwenda kuclick, hauhitaji muda, hauhitaji dakika, si upeo miezi, upeo miaka, si uzoee, si timu, si kocha, yani ule usajili ni moja kwa moja, endapo tu Fadlu atatoa nafasi basi unakwenda kuclick na Simba utaona matunda ya Awesu Ali Awesu. Kwa hiyo ile ni mali. Wana Simba, mimi nawahakikishia, kaeni kwa kutulia. Kwa Awesu Awesu mnakunywa maji, kwa Awesu Awesu mtafurahi. Awesu hajawahi kuangusha. Kuanzia nimemfuatilia, yani ninavyozungumza hivi sizungumzi kichambuzi kiupendo, hapana. Nazungumza kwenda na Awesu, kifuatilia akiwa Mwadui, kifuatilia akiwa Kagera, fuatilia akiwa Azam, zote hizo nyakati nimemtazama Awesu Awesu. Ni kijana mdogo sana, miaka wa 97 huyu. Umeona hapo? Ukitazama KMC, KMC watu wamekuwa na utimamu, wamemtazama vizuri, hata Azam wamekuwa na utimamu, wamemtazama vizuri. Kwa hiyo Awesu Awesu ni mali, Simba wamelamba dume. Lakini pia nikukumbusha hapo, huyo Awesu Awesu Yanga pia walikuwa wanamtaka. Ukumbuke hilo jambo, sio kwamba tu Simba ameenda kichwa kichwa, Yanga walikuwa wanamtaka. Na hii ni vita ambayo Simba amefanikiwa kuifaulu. Simba amefaulu vita yake na Yanga kwa Kagoma, amefaulu vita yake na Yanga kwa Awesu. Yanga alimtaka Awesu Awesu aje, ikiwa na maana Yanga angemnasa Awesu Awesu, kulikuwa kuna nafasi ya Duke Abuya. Kwa sababu gani? Yanga alikuwa anaangalia umri. Kumbuka kitu ambacho Simba ametembea nacho sasa hivi cha umri wa wachezaji ndio kitu ambacho Yanga alitembea nacho kipindi cha nyuma. Yanga kumsajili Duke Abuya hatadumu kwa muda mrefu, watakaa naye. Duke Abuya ni mali pia, lakini hataweza kukaa, yani hawataweza kumweka katika mipango ya muda mrefu sababu ya umri. Lakini Simba wana uwezo wa kucheza na Awesu Awesu kwa muda mrefu. Kwa hiyo Yanga walimlenga Awesu Awesu aje ongeze nguvu, lakini Simba kamwahi kabla. Umeona hapo? Lakini pia mapenzi ya Awesu Awesu kwa Simba ni makubwa kuliko kwa Young Africa. Maana tumewahi kuona mchezaji kama Faisal Salum Fei Toto, yeye alikuwa anaipenda Yanga kipindi yuko Singida, alikwenda Simba na Yanga. Lakini Faisal akakubali kwenda Young Africa, akaikataa Simba kwa sababu ya mapenzi ya timu. Tuliwahi kuona pia kwa Simon Happygod Msuva wakati huo akiwa kwenye academy ya Azam FC, naye pia aliwahi kuikataa Simba akaikubali Yanga, mapenzi. Kwa hiyo Awesu Awesu kwenda Simba, anaipenda Simba, amekwenda kwenye timu anayoipenda, kwa hiyo lazima produce kama alivyofanya kwa Kagoma. Kagoma amekwenda Simba kwa sababu anaipenda. Yanga alikwenda wakasaini mkataba wa awali, Yanga wakampa mtonyo, lakini Awesu Awesu amerudisha mtonyo, na Awesu Awesu Kagoma akarudisha mtonyo, na Kagoma huyo huyo akaenda kwenye klabu ya Simba Sports Club ambayo ni klabu ya ndoto yake. Kwa hiyo Simba amelamba dume, mchezaji kwanza umri haujaenda, lakini pia ni mchezaji mwenye mapenzi na timu, ikiwa na maana ana uwezo kufia timu kama ilivyo kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kama ilivyokuwa kwa wachezaji wengine wowote walioko ndani ya Simba ambao wana moyo kama kina Ali Salma waliokulia pale na wengine wengi, kama Junior Hau na wengine wengi kina Deborah Fernandez wanaocheza kwa moyo. Awesu Awesu pia ni mmoja wapo. Kwa hiyo Simba wamelamba dume na ni dume haswa. Nawaambia hapa pa kupitia Dream Online watarudi kuja kuhakikisha na kuthibitisha kwamba Awesu Awesu ni mali. Nimezungumza hivyo kichambuzi kabisa kwa namna ambavyo ilivyo, lakini hii pia ni nafasi nyingine ambayo tunaipata kwa timu yetu ya taifa kupata wachezaji imara. Awesu Awesu ukitazama akiwa KMC hajaonekana. Unajua ukitazama wachezaji wengi wakiingia Simba na Yanga wakifanikiwa kuingia kwenye first 11 timu ya taifa wanaitwa. Yaani moja kwa moja ukiingia kwenye first 11 ya Simba na Yanga timu ya taifa unaitwa. Awesu Awesu akiwa KMC hajapata nafasi kubwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Hajaitwa chini ya Hemed Morocco, lakini pia hata chini ya kocha aliyeondoka. Lakini ujio wake ndani ya Simba, namna ya uwezo wa Awesu Awesu atakaokuwa nao tunamshuhudia kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo timu ya taifa pia tunakwenda kuongeza chachu nyingine ya Awesu Awesu, kiungo mnyumbulikaji, kiungo mpambanaji, mwenye uwezo kucheza namba nyingi. Yaani uwezo wa Awesu Awesu Na Mudathir Yahya unatofautiana kidogo tu, kidogo tu, lakini Awesu Awesu ni mali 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 haswa.
Naam, chambuzi hilo limetoka kuzungumza pia kwa kile ambacho amekiona kwa Awesu Awesu, na hapa tunaye mwenyekiti wa klabu ya KMC, namzungumzia Keri Nasoro, akifafanua zaidi kuhusiana na mchezaji Awesu ambaye alikuwa katika klabu yake na sasa hivi ametimkia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu hapa.
Kwema kabisa, tumepata taarifa nyinyi na Simba mmekwisha malizana kuhusiana na sakata la Awesu Awesu. Hizi ni taarifa ni za kweli, na labda utupatie picha, mmetumia masaa mangapi tangu mkutane mezani kuweza kukamilisha dili hili?
Kwa kweli unachoongea ndugu yangu mwandishi, na taarifa hizo ni za kweli. Tumechukua muda sana kufanya mazungumzo na uongozi wa Simba takriban tokea juzi jana tulikuwa na mazungumzo, lakini mwisho wa siku tumeyamaliza muda si mrefu, kuanzia muda si mrefu tumemaliza mazungumzo yetu na tumemaliza kila kitu, na tunamruhusu mchezaji kuwa ni mchezaji halali wa timu ya Simba.
Na labda wewe mwenyewe kama mwenyekiti ambaye ulikuwa ni kama baba pia kwa Awesu Awesu, ulipata nafasi ya kuzungumza naye baada ya kukamilisha dili hilo?
No, hapana, sijazungumza naye kwa sababu ni sasa hivi tu ndio tumemalizana na Simba rasmi. Sijapata muda wa kuzungumza naye kwa kweli.
Mwenyekiti, Simba ametoa shilingi ngapi kukamilisha usajili huu?
Hela ndogo tu ndugu yangu, wala sio nyingi. Hela ndogo tu.
Lakini mmeridhika?
Kwa sababu pesa sio kitu. Sawa, kikubwa ni maendeleo. Ni maendeleo ya kijana wetu, maendeleo ya mpira yawepo, na kijana asijisikie vibaya, acheze mpira, asishindwe kucheza mpira kwa sababu ya sisi viongozi wa KMC tumemwekea ngumu. Hapana, na imani kwamba atacheza vizuri na atawasaidia sana Simba Sports Club.
Unamzungumziaje Awesu Awesu kwa uwezo wake na namna ambavyo umeona Simba wamemhitaji, unahisi ataenda kuwasaidia kwa asilimia kubwa?
Mchezaji mzuri na alikuwa ni mchezaji ambaye tunamtegemea sana kwenye timu na yeye mwenyewe analifahamu hilo, na ndio maana tulimpa captain. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa uwanjani, ni mchezaji ambaye ana akili na busara na ni kiongozi mzuri sana kwa wachezaji wenzake, ana busara na hikma. Binafsi hata mimi nilisikitika sana na nilishindwa kuelewa ni kwa nini haya ambayo yaliotukuta, kwa sababu ni kijana ambaye mimi nilikuwa namtegemea sana kuwa kama kiongozi na kuweza kufanya haya ambayo aliyofanya. Kwa kweli nafikiri labda ni ushauri tu mbaya ambao aliopata, lakini na yeye mwenyewe anajua kama mimi namkubali sana.
Naam, asante kwa kuendelea kuifuatilia Dream Online. Endelea kusubscribe, lakini pia endelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo.